Yanga na tayari mchezo umekwisha ruhusiwa kuanza. Mpira uko kwenye umiliki wa Azam. Jefferson Mwaikambo, mimi ni Gwalugano Mwakalobo kukuletea masimulizi ya mtanange huu. Ni kocha Saidi Maulid najiuliza niweke wapi. Swakali ameichopo hapa, ni nafasi kwa Yanga mapema, lakini kipenga cha mwamuzi kimesikika kiashiria kwamba amejenga kibanda. Anaijaza kwenye boksi kule, lakini hakuna mtu. Mpira unatoka nje ya box, lakini bado uko kwenye umiliki wa Azam. Chekechwa mtu hii hapa imefika, anapiga ndefu kule, lakini inakuwa ni goal kick. Mabeki wake kuweka vizuri ukuta. Pasco Msindo anaichanganya katikati kucheza eda hilo mapema. Ibrahim Mazige anawaleta Azam kwenye byline, kwenye kibendera, anawaambia tunaona. Hana cha kufanya Geoffrey Magaigwa haamini kilichotokea. Shida ilianzia hapa, ikatokea foul, ukawa ni mpira kutengwa. Pasco akaijaza huku, Ibrahim Mazige akawekwa kichwa kizuri kinachowapelekea maumivu Yanga mapema. Dakika ya 6 wanapata uongozi Azam. Mashallah, Pasco kama kawaida. Hii hapa imetangulizwa kwa Abdul Karim, lakini amekwenda kuonyeshwa changamoto. Ni kinara wa magoli yule, huyu Abdul Karim Yunus amekwenda kufika. Pasco Msindo ipambanisha kati kwenye box huku cheza hii, kina nakaa vizuri. Zuberi Masudi Foba, mpira huu vijana wa Azam. Jefferson Mwaikambo anamtani mtu hapa, anamwambia tulia hapo. Hii hapa kwa Mustafa Rashid, anaikwa chini na kuwa ni foul na faida kwa Azam. Yuko chini, alikuwa anaondoka hivyo Mustafa Rashid, wao wanamuita Chogo, jina la utani ambalo wanamuita. Hii hapa katikati, anajiuliza niweke wapi, anapunguza umbali. Emmanuel Raymond ameinua juu nafasi kwa Azam, lakini anakaa vizuri Geoffrey Magaigwa. Mpira uko kwenye umiliki wa vijana wa Yanga sasa. Besti Kaimela ameweka pembeni huku kwa Abdul Karim Yunus, ameitenga hapa kwa Kahemela tena, Kahemela anajaza katikati, kuna nafasi kwa Yanga, bado nafasi anaiweka kule, wana level scoreboard. Omar Chibada anakuja kuweka mzani sawa. Ilikuwa ni vuta ni kuvute, wanamwacha hoi Zuberi Masudi Foba, mikono kiuneni, akiwa hana la kufanya. Chibada ilianza hapa, Abdul Karim aliijaza, wakajigonga gonga wao kwa wao kwa utulivu mkubwa. Omar Chibada ikamfikia mguuni mwake, akasema he, ewa, hii hapa, kamwacha na maswali Zuberi Masudi Foba namna hiyo. Benchi kit manager ameshika kidevu, benchi kit manager ameshika kidevu. Emmanuel Raymond cheza eda hii, lakini mpira unakuwa kwenye umiliki wa Yanga, menaswa. Bakari Abilai amepambana ule mpira unakwenda nje, inakuwa ni faida kwao. Kwa amepigwa mpira mrefu ambao ikawa ni ngumu hapa, sema tuondoke sasa. Anaipiga juu kule kumtafuta Abdul Karim, ameinasa Abdul Karim Yunus, ni goal kick. Piga mpira mmoja mrefu juu huku, umefika, ametanguliziwa mtu. Haya, Nafasi hapa Emmanuel Raymond anafinya, analeta kwenye box, unganisha hii lakini inakaa vizuri kwenye mikono ya Geoffrey Magaigwa. Mustafa Emmanuel Raymond imepenya, imefika hii hapa Ibrahim Mazige, kaa vizuri Godfrey Mgaigwa, na wanaondoka Azam kwenye eneo lao, amini Yanga. Vijana wa Azam muona pale Jafet Mrisho akiwa na Jafari pamoja na Pazi, bila kumsahau Mangasore. Kwani Tanga. Haya ni maufundi ambayo yamejitokeza katika mchezo huu. Maujanja ujanja lipata ushindi wa 2-1. Jukwaa Swakali, hiyo ni goal kick. Alijaribu kufanya vipimo vyake Arafat Swakali, lakini vilikuwa vimezidi mno, pita juu ya chaki. Hii hapa imepenya kwa Ibrahim Mazige kwenye side. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Mazige alikuwa amepenyezewa pasi nzuri na alikuwa ameshaingia, na kadi ikitolewa, anachukua kadi Ali Said. Dakika za mwisho kabisa katika kipindi hiki cha kwanza aliingia Ibrahim Mazige, kibali cha mwamuzi Abdul Latifu Pazi, na tayari Salum Kindutu, what a penalty, anapiga Silkas. Huenda wakamaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza na uongozi wa goli 2-1 Azam. Kama mambo yataendelea kuwa hivi, ni furaha katika benchi la Azam hapa. Shida ilianzia hapa, Ibrahim Mazige akawekwa chini na Balali kaishia hapo. Salum Kindutu akaweka kambani, akampeleka kushoto Geoffrey Magaigwa, mpira kaenda kulado bado nasaka jambo. Abdul Karim Yunus anapunguza tu, weka pembeni pale, imefika pasi ile, tuone mambo atakuwaje. Ananyosha mpira huu, inakuwa ni goal kick. Hesabu sekunde tu kukamilika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, sekunde tu, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, wakati timu zote mbili zikiwa uwanjani na kuna mchakato wa mabadiliko wanayafanya Yanga. Kama kuna mchezaji yuko nje kijiandaa kuingia, na tayari kabumbu limeanza. Karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa kwa mara nyingine tena. Jamali Jaku pamoja na Wilbert John, kuna wachezaji wawili hawamo katika kikosi cha Azam kwa maana wamefanyiwa mabadiliko. Ukiangalia namna uelekeo wa Jamali Jaku ulivyo, Pascal Msindo cheza vizuri, shabiki kindaki ndaki huyu wa Azam, lakini pale anatokea pia nachongwa kona hii kwenye box huku cheza heda hii hapa, bado iko kwenye box ya Yanga, wanaondokaje? Hii hapa Emmanuel Raymond inambabatiza mtu, anacheza mlinda lango. Mambo bado si mambo haya. Emmanuel Raymond amejitangulizia, hata hivyo iko chini, mwamuzi anasema ni foul. Tone napambanishwa hii kwenye box huku, lakini anacheza vizuri. Hii hapa amechukuliwa mtu anapita katikati yao, Mustafa Jefferson Mwaikambo anacheza chini hapa kwa Wilbert John cheza vizuri katikati huku Yanga acha mpira mdogo pale pembeni huku anaichopa kuinua kwenye box, lakini ameshafika Jukwani huku tu anapata juisi ya ukwaju pale, amini ice akwenda nje mpira ule na mabadiliko yanafanyika. Jamali Jaku piga mpira mrefu juu kule, imefika kwa Emmanuel Raymond, nafasi kwa Azam. Emmanuel Raymond anajaza kucheza eda. Haya, Wilbert John on goal, anajiweka kamba Mohamed Msenda. Hii sasa ni zaidi ya kimbunga Jobo, goli la tatu kwa Azam, anajifunga Mohamed Msenda. Yaliandaliwa vizuri mashambulizi, alitililika Emmanuel Raymond akaileta, ikamkosa Ibrahim Mazige, ikakutana Wilbert John akaenda kuigusa kidogo tu Mohamed Msenda. Wanaandika goli la tatu Azam. Huu ni uongozi, akaideflect ikamgusa. Abi Mikimba yupo uwanjani, mchezaji wa Azam yuko chini wakati huu mpira ukiendelea. Tayari mwamuzi amekwisha ruhusu kona hii, inajazwa kwenye box kucheza eda hii hapa, natoa nje na kuwa ni goal kick. Tuone free kick hii, Omar Chibada ataipa nini Yanga? Napambanishwa kwenye box huku, cheza mpira huu hapa, lakini anaunasa Zuberi Masudi Foba Almanusura. Mabadiliko kwa upande wa Azam, piga mpira mrefu juu huku, na dakika 90 zimekamilika. Azam Football Club Under 20 wakiondoka na alama tatu katika mchezo huu, wakiwa wenyeji amini wageni wa Yanga. Scoreboard ikisoma 1 kwa Yanga, 3 kwa Azam. Kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.